Magari yaliyokamatwa yanayopita kwenye barabara ya mwendokasi ni 176. Tuna kampeni kali ya kuhakikisha kwamba hakuna gari, pikipiki hawa mtu tu atakayeamua kupita njia hiyo. Hiyo njia ni sawa na njia ya treni. Treni inapoingiliana na chochote, chombo chochote cha moto kimekatisha pale, huwa matamko ya jumla ni kwamba treni imegongwa. Vivyo hivyo barabara ile ambayo ni ya mabasi yaendayo mwendo kasi ipo kwa ajili ya mabasi hayo. Mtu yoyote akiingia huko ameingia kwa matakwa yake mwenyewe, na pale anapokamatwa hakuna wa kumlaumu, ajilaumu yeye mwenyewe. Na wengi wamekuwa wananipigia simu wakiomba kwamba nimepita huko nimekamatwa, naomba hilo life. Hakuna sababu ya kunipigia mimi. Mimi mwenyewe sipiti mwendo kasi, lakini mtu ananipigia mimi akiomba kwamba aruhusiwe kupita huko, ni marufuku. Tutaendelea kusimamia na hili, hatuna mswalia mtume yeyote anayeingia huko. Hatujali nafasi ya mtu, hatujali cheo chake, hatujali idara anayofanyia kazi, watakamatwa na kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo magari yaliyokamatwa ni hayo, lakini madereva waliofikishwa mahakamani kwa sababu hiyo wako 34. Majarada ambayo tayari yanaandaliwa kwa ajili ya kutolewa maamuzi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kanda yako majarada 54 na majarada yaliyoko chini ya pelelezi yako 88. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba maeneo yote ambayo kanda maalum imepewa jukumu la kusimamia tunaendelea kuyatendea haki, na mpaka kufikia jana barabara zile ziko wazi, hatuna hata kosa moja la mtu aliyeingia kupita barabara ya mwendo kasi. Kwa hiyo mwitikio sasa ni mkubwa, watu wameanza kuelewa, na kwa sababu hiyo watapisha ili kuepusha ajali ambazo kimsingi wanakwenda kuzisababisha kwa kuyagonga magari yale yaendayo mwendo kasi, kwa kuwa ndio yenye mamlaka na ya kutumia njia hiyo. No. Ni viongozi wa serikali, majeshi na watu wengine tu wanaopenda kuvunja sheria. Na katika hili niseme tu, hakuna ambaye anaachwa. Ukiingia huko utakamatwa tu. Kwa hiyo tumewaelekeza hata vijana wetu ambao wanapenda kutumia hiyo njia, nimeelekeza gari ya polisi itakamatwa na itapelekwa kituo hicho hicho cha polisi na hatua itachukuliwa, na hilo linaendelea. Kwa hiyo yeyote anayeingia huko atakamatwa, na niombe tu, kwa sababu taarifa sasa zimefika kote, kila mmoja amejielewa kwamba ukiingia kule unaingia kwa riski yako mwenyewe, yatakayo kupata ndo hayo uliyokuwa unayataka. Kwa hiyo niwaombe, uwe umevaa uniform, uwe na gari ya kazini, uwe na gari ya private, mwendo kasi ni kwa ajili ya mabasi yaendayo mwendo huo wa kasi na sio vinginevyo.